Oi, baada ya bwana Ali Saleh Kiba kuandamwa sana katika mitandao ya kijamii kwa kutuhumiwa kwamba yeye alimvimbia bwana Diamond Platnumz siku alipokutana Leaders Club kwa ajili ya kuaga mwili wa marehemu Agnes Masogange aliyekuwa ni video vixen ama video queen maarufu hapa TZ na sehemu nyingine za Afrika. So kesi ni kwamba kupitia Clouds FM leo hii kuna vipindi tofauti tofauti, Ali Saleh Kiba ameweka hadharani maneno ambayo maybe watu tulikuwa hatuyafahamu kutoka kwake. Bwana Ali Saleh Kiba alipoulizwa swali kuhusiana na hilo alisema hivi: hayo ni maneno ya watu tu, lakini lazima mfahamu kwamba mimi siwezi kuishi maisha ya kuigiza. Mimi niko real, siringi, lakini labda najipenda kama ambavyo kila mtu anapaswa kujipenda. Naheshimu kila mtu, mkubwa na mdogo, dash dash dash. Wakati mwingine watu wanatengeneza maneno tu. Huyo ni maneno kutoka kwa Ali Saleh Kiba, lakini pia ukichunguza sana unagundua kwamba Ali Saleh Kiba yeye anaishi maisha ambayo yana tofauti na watu wengine compare kwa bwana Diamond Platnumz ambaye kwa sometimes unaweza kumcategorize kama anavimba au analinga kutokana na kuonekana kuigiza baadhi ya maisha, kwani kuna wakati maybe wenyewe hawaongei, lakini wanapokutana kwenye mass hivyo huwafanya kuonekana wako pamoja ili watu waendelee kuwaona kama wapo kawaida. Lakini pia unaweza kushuka hapo chini kwa drop comment kupitia Hot Chamber TV, alafu mimi nitaruka nayo hapa hapa. I go by the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha unamaliza na kuwasha notification bell. So kiasi ni kwamba utakuwa ni wa kwanza kupata habari na matukio yote tunayopost hapa hapa. Hii tu ni baada ya wewe kuweka bando na kisha kuwasha data, alafu utasikia notification bell. I sign out, take care, nice weekend.